Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Vumbua TV, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kwa kila habari tunayokupatia. Naam, leo tupo katika swala section mpya katika Vumbua TV inayoitwa Somo. Yaani lengo la Vumbua TV ni kukuelimisha, kukuburudisha na kukufurahisha pia. Sasa leo hii tupo katika section ya kuhakikisha kabisa kwamba mambo yanakwenda sawa, na leo tunaleta swala ambalo linawatatiza Watanzania wengi hasa vijana katika swala mambo yanayoendelea katika nchi yetu, hasa katika ile tunaita economic sector, yani katika sekta za kiuchumi. Kama unavyojua, wengi wanasema uchumi wa Tanzania kwa sasa unaenda ndivyo sivyo, japo kiukweli kwa takwimu za serikali na nini zote zinaeleza kabisa kwamba uchumi wetu unapanda kwa kasi ya ajabu, yani kwa kasi kubwa, na kiukweli ndivyo ilivyo, kwa sababu miundombinu mingi inayotengenezwa katika nchi yetu ya Tanzania, ukianza na reli kubwa ya SGR, yani reli ile ya kati inafumuliwa upya na kutengeneza nyingine, ukija reli nyingine, ukija swala lingine la bwawa kubwa la Stiegler's Gorge, ukija miundombinu mingi sana ya barabara na nini ambayo inafanyika katika nchi yetu ya Tanzania, hiyo yote inadhihirisha kwamba Tanzania yetu inazidi kusonga mbele kwa kasi kubwa. Sasa watu wengi lazima tujiulize tunakwama wapi, hasa vijana, kwani vijana wengi kwa sasa wamekuwa ni watu wa kulalamika mno, wamekuwa ni watu wa kulalamika na kusikitikia sana serikali, na wengi wanasema yani asingekuwa president aliyeko saizi, yani Mheshimiwa Magufuli, wangetoboa sana. Lakini hao hao ukijiuliza pia wengine, kipindi cha Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete bado pia waliendelea kulalamika kwamba mambo ni magumu. Sasa tunafanyaje? Tunafanyaje ili tumuelewe rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli? Somo la leo ndo limejikita hapo kwamba ili mambo yaende, wanakuambia ili uweze kufanikiwa katika mambo yako hutakiwi kumuona mtu fulani kama ni kikwazo cha maendeleo yako. Yani asiwepo mtu ambaye unamuona kama ni kikwazo, kwani wanasema ili mwanadamu aendelee ni kwamba anatakiwa aone kabisa kwamba yani adui namba moja wa mafanikio yake ni yeye mwenyewe. Sasa ukimuona kama mtu fulani ni adui wa mafanikio yako, hiyo inakuwa sio swala zuri. Mimi nadhani kwa kipindi hiki, kwa ushauri ambao tunatakiwa tupeane, kwani lengo la TV zetu ni kuelimishana, pia ni kuhakikisha kabisa kwamba tunakabiliana na changamoto tulizonazo. Mfano, kama mtu unajua kabisa kwamba mambo ni magumu, lazima uumize kichwa, uangalie umekwama wapi na uangalie wapi utarekebisha. Mfano kama sasa, lazima pia cha kwanza kuangalia mbinu unazozitumia katika uzalishaji wako, lazima kubadilika, kwa sababu kila kitu kinabadilika kulingana na nyakati. Kama unavyojua kipindi hiki cha Mheshimiwa Magu, biashara nyingi wanasema zimefungwa, lakini si kwamba zimefungwa basi watu na wenyewe wamekaa tu, lakini wameangalia kutafuta changamoto nyingine. Mfano, mtu ni sawa na mtu kuuza miamvuli kipindi cha kiangazi, wakati biashara inakuwa sio kubwa sana, lakini kipindi cha mvua ukaendelea kuuza labda ice cream. Hilo ni swala ambalo kiukweli unatakiwa tubadilike, yani twende na nyakati. Kipindi hiki labda kipindi cha mvua tufanye hivi. Mfano kipindi cha Magu kiukweli ndio kipindi pekee ambako Tanzania inasisitiza sana uwekezaji katika viwanda, na watu shida yao ni kwamba wanataka kulalamika kwamba viwanda wanajua anavyoambiwa viwanda ni ajenge mavitu makubwa makubwa, lakini sio hivyo. Mheshimiwa mwenyewe ashasema kiwanda kuanzia cherehani tatu ni kiwanda, kwani vina uwezo wa kutengeneza nguo ambavyo Wachina na watu wengine ndiko walikotokea huko. Hivyo sisi kama Watanzania tunatakiwa tubadilike, tuache mambo ya kulialia na mambo ya kulaumu watu wengine na Kuwa matatizo yanayotukabili kama changamoto kwa watu kama vijana. Ushauri mkubwa ni kuhakikisha mfano mitandao ya kijamii kuitumia vilivyo, badala ya kutuma vitu visivyofaa mitandaoni, unatakiwa upate.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Vumbua TV.